Salama salama nzima.
Jumatano mechi imemalizika, wananchi imeibuka na ushindi.
Kwanza ni mechi bora zaidi katika mashindano haya ya shirikisho na tumeanza leo rasmi kwa ajili ya kugombania kikombe chetu ambacho tunatetea. Ni mechi ya bao 5-5 kwa bila. Lakini mechi hii sio ngeni kwa macho wa Tanzania na watu wapenda mpira duniani kote. Kaiza Tanzania, mechi hii inatukumbusha tarehe 5 Novemba 2023 Simba Sports Club alipigwa bao 5 kama hao watoto. Hawa watoto wasifadhaike, wasihuzunike. Wamekutana na timu kubwa katika ardhi ya Tanzania, timu nafasi ya 9 kwa ubora duniani kwa mujibu wa FIFA ambao wamesema. Sasa timu hiyo inakufunga bao 5 ni kawaida tu. Lakini vile vile mechi hii hizi vilabu vyote ambavyo vimeachia shirikisho, maana yake ndio njia moja yapo ya kwenda kucheza mashindano ya shirikisho. Umeona alipigwa bao 5, yule alipigwa bao 5 ni maana yake ni kiashiria za timu zote za kombe la shirikisho barani Afrika, ndio timu inatokea katika njia namna hii. Kwa Yanga anavyopiga timu ya shirikisho ni kitu cha kawaida, kwa sababu Yanga ni kabingwa, kwa sababu hata Simba apigwa bao 5 kwa sababu Simba hapo ni shirikisho. Ndio maana tukasema kombe la shirikisho ni kombe dhaifu kuliko kombe lolote katika barani Afrika, kwa sababu imethibitisha. Mfano wa pili mnaweza mkaelewa. Jana imefanyika mechi ya Algeria, dabi kati ya MC Alger pamoja na Usma. Uongo kweli? Usma wako robo finali kombe la shirikisho. MC Alger wanapata sare Benjamin Mkapa wanashangilia. Unaelewa? MC Alger akiwa away kampiga bao hizi 3. Hiyo ndo tafsiri ya kabingwa na tafsiri ya shirikisho.
Ndio tafsiri kwamba
Kwa tafsiri timu zote za shirikisho ni dhaifu. Ndio maana Simba alipigwa mara 4 mfululizo na Yanga, ipo shirikisho.
unakiri kwamba mwalimu ndio kusema Young Africans waliingia finali katika kombe dhaifu.
Sasa hiyo hoja ya pili. Hoja ya kwanza ya msingi wa hoja yangu, kombe la shirikisho baada ya kufanya marekebisho mwaka 2023, Yanga aliingia kombe la shirikisho akiwa kama bingwa wa nchi. Uongo kweli? Simba ameenda shirikisho kama nani? Yanga alitolewa na Hilali ya Sudani, uongo? Kama bingwa wa nchi katika nchi hii. CAF waliweka utaratibu, timu za kabingwa mkitolewa mnakuja kule shirikisho. Baada ya marekebisho wakasema timu nafasi ya 3 mpaka nafasi ya 100 nyie mnaweza mkashiriki shiriki. Ndio tofauti ya shirikisho hili na lile. Mazembe anatolewa kule anakuja kukutana nini? Kuna kombe moja na Yanga. Kwa ukisema dhaifu, udhaifu huo unaangalia katika muktadha gani, kipindi gani? Kipindi kile shirikisho bingwa ni kweli kweli. Shirikisho ilikuwa ina ladha, ina testi. Ndio maana wakula timu za shirikisho ni giant wakubwa. Tafuta timu zote za shirikisho msimu huu. Ukipata timu nafasi ya pili nyumbani kwao unachukua milioni 10.
Pata.
Ukipata timu nafasi ya pili nyumbani kwao katika kombe zote za shirikisho njoo chukua milioni 10.
Simba anaongoza ligi sasa.
Leo nasema sikiliza. Zamalek ameshindwa kupenetrate kati yake yeye na Pyramid. Zamalek wako nafasi ya 3. Simba nafasi ya 3. Ameenda shirikisho kwa sababu nafasi ya 3. Unanielewa? Kuongoza ligi katika nchi hii, Fountain Gate ashakuongoza ligi. Singida Black Stars ashakuongoza ligi. Azam ashakuongoza ligi, lakini mwisho wa siku kidume wa nchi anakuwa ni Yanga, anakuwa ni bingwa. Kwani mara kwanza kuongoza ligi?
Lakini msimu huu amezamilia mwalimu.
Wamezamilia, ni kweli, ni kweli.
Sasa ubaya ubwela.
Ni kweli wamezamilia, ndio maana kuna Ngao Jamii nafasi ya 3. Wamezamilia msimu huu, ndio maana hana kikombe chochote. Kaangalie msimu uliopita walikuwa ni bingwa Ngao Jamii. Msimu huu hana kikombe chochote. Kuzamilia kwao kushika nafasi ya 3 Ngao Jamii ni kweli wamezamilia. Kuzamilia kwao ndio maana piga mara 2 msimu huu na Yanga Sports Club. Huo ni kuzamilia kwao. Ukisema umezamilia timu haina kikombe, timu imepigwa mara 2 mfululizo. Timu ilikuwa bingwa Ngao Jamii, sasa hivi haina kikombe. Hiyo timu imezamilia.
Vikombe si mwishoni mwa msimu mwalimu.
Ndio msimu ambao Ngao Jamii imeisha, angetakiwa awe bingwa kama msimu uliopita. Kwa nini hajawa bingwa? Mwandishi, kwa nini hajawa bingwa? Ni ubora. Yaani ubingwa wao ndio maana nakwambia timu za shirikisho ni dhaifu. Kwa sababu unamuona bora anakutana za hivyo kutana Yanga pigwa mara 2. Hiyo ndio tafsiri ya timu bora.
Kwa hiyo Simba sasa hivi ni dhaifu.
Tena ni dhaifu kuliko miaka 6 iliyopita.
Ah, mwalimu.
Ndiyo Simba hii ambayo nimekwambia msimu uliopita chini ya Robertinho ilikuwa ni bingwa Ngao Jamii, au uongo kweli? Ile Simba msimu uliopita sasa ifunga Yanga kule Tanga, kule Ngao Jamii, uongo kweli? Simba hii imepigwa mara 4 mfululizo. Sio bingwa Ngao Jamii, ubora wao ni upi? Ubora wao unapata upi?
Wewe uwaone ubora wa Simba.
Sasa mimi ukiniambia ubora, wewe mwandishi upo kwa niaba ya kuwatetea Simba, wewe unatakiwa uniulize mimi swali, ubora huo upi? Kama kwa mfano mzuri. Ni leo una milioni 10. Sawa?
Mwakani kwa una milioni 10 utakuwa na pesa, utakuwa ni bora. Yaani timu ambayo kwa na kikombe sasa hivi ana kikombe inakuja ubora. Yaani ubora huo unaupata wapi?
Mwalimu, wanasema ubora ni kwamba wanaongoza ligi.
Sasa nimekuambia hii nishajibu swali. Kuongoza ligi, Fountain Gate ameongoza ligi. Singida Black Stars shaongoza ligi, Azam shaongoza ligi. Kuongoza ligi hawezi kuwa bora. Ubora wa ligi maana yake mwisho wa msimu umechukua kitu gani? Unaongoza ligi wa vienda kutana na Yanga na kupasua. Unasema unasemaje bora?
Mwalimu.
Ubora timu katika bora katika nchi, sio mimi. Blaza, sio mimi dada yangu. FIFA wenye mpira wao wamesema, wameuliza TFF, wameuliza CAF. Timu gani yenye mafanikio katika ardhi ya Tanzania? Timu gani ya vikombe vingi ambao ligi kuu? Timu gani ambayo ina ngao jamii nyingi? Timu gani ambayo ina CRB Federation? FIFA akaambiwa timu hiyo ni bora ni Yanga. Ndio maana FIFA kwenye data zao wakasema Yanga nafasi ya 9 kwa ubora, Simba nafasi ya 15. Sio mimi, wenye mpira.
Mwalimu. Mwalimu.
Kwani mimi ndo nimesema? Wenye mpira wao FIFA ndo wamesema. FIFA ni kubwa kuliko vilabu kuliko mashirika yote. FIFA 1904 imeanzishwa ile. Kubwa kuliko mashirikisho ya mpira yoyote duniani.
Mwalimu.
Karibu.
Bwana, kwa huo muktadha unaozungumza hapa, Simba haina sifa ya kuitwa klabu yenye ubora aina yoyote. Nini kimegharimu klabu ya Yanga kwenye mashindano ya Afrika?
Kwanza swali zuri umesema nini kimegharimu? Kwanza hajagharimu, inawezekana isike ukawa mgeni hapa mjini. Yanga ndio timu pekee katika hizi ya Tanzania. Pekee. Inawezekana ikawa na Afrika na duniani. Yanga tumepata mwekezaji GSM. Ndani ya miaka mitatu GSM. Yanga ndio timu pekee katika hizi ya Tanzania imecheza fainali peke yake. Yanga ndio timu pekee barani Afrika, sio National, sio Mamelodi, ilitolewa kwa hila mara mbili katika ardhi ya Tanzania. Ubora huo unataka upi? Yanga ndio timu pekee katika maziwa makuu ambayo iliingia katika CAF Champions League. Kwa nini zingine hazijaingia? Kwa sababu ile ubora. Timu ambayo ukiona tu imeingia katika group stage, ambayo Ahmed Ally amesema timu ambayo ikiingia kuna group stage kabingwa barani Afrika ni sawa sawa na bingwa wa kombe la shirikisho. Uongo kweli? Hakusema. Kwa tafsiri mwenyewe unajua kwa Yanga ni bora, kwa kuna group stage ni ubora. Wao walishindwa kuja huko. Au mshasahau nyie? 2014 19 Simba anaenda katika kabingwa barani Afrika. Anapiga bao 4 na TP Mazembe final. Uongo kweli? Waulize kwa nini mwaka 2019 hakuenda Mbeya Udisongo. Kuingia makundi tu kuingia.
Safari hii kwenda robo finali imekuwa kwa Yanga.
Subiri, subiri sasa, subiri. Yaani hapo ule uelewa kubwa. Yaani tunazungumza Dewji ana miaka 6 ndani ya Simba kuwekeza miaka sio 6, miaka 8 tangu 2016. Ana miaka 8 tangu amwekeza. Mafanikio ya Simba robo finali. GSM amewekeza ndani ya miaka 3. Mafanikio ya Yanga ni finali. Nani amewekeza zaidi? Nani amewekeza? Kuna mtu amesema kombe gani? Kombe la shirikisho. Simba ndio timu pekee katika ardhi na Afrika kupigwa faini milioni dola 10,000 milioni 23 kwa ushirikina. Hakuna klabu yoyote ya Tanzania ambayo ishapata kashfa za imani ya kishirikina kwenda ugenini na kuchoma uwanja zaidi ya Simba.
Yanga imeshindwa kwenda robo finali msimu huu. Nini kimekuwa kizito kwa Yanga?
Sasa ukiniambia kuna robo finali ni nyakati.
Sawa, nini kimegharimu?
Ukiniambia gharimu, hakuna gharimu, ni nyakati. Unajua muda mwingine no, sio kuipa mashindano.
Kwenye mashindano hebu chukua fact kidogo.
Musa Achila imeshindwa kufanya kazi.
Mpaka sasa hivi nchi ina timu moja tu kwenye mashindano ya vilabu.
No.
Si ndio? Yanga haipo.
Ngoja kwanza, sikiliza basi.
Klabu bingwa barani Afrika Yanga haipo. Hebu tuambie nini ambacho kilipungua kwa Yanga msimu huu? Kama ni bora tukatae. Hebu tuambie kwa msimu huu, kwa mazingira haya, kipi kimeipelekea kushindwa kwenda mbele ya Waarabu hapa Dar es Salaam?
Tumekwama wapi?
Kwanza kimataifa CAF anatambua mashindano bora ni klabu bingwa barani Afrika. Sikiliza kwanza, sikia kwanza. Kimataifa timu pekee iliyopeperusha bendera nchi ni Yanga Sports Club. Hao wengine hawapo kimataifa. Hao useme zungumza makombe ya Luza ambao kombe halina taratibu ya FA ya shirikisho. Useme kimataifa.
Sawa.
Kimataifa wazungumza kabingwa.
Yanga hajakwenda robo finali mwalimu. Nini
Nimesema hivi, hatujaenda msimu huu, si ndio? Hatujaenda msimu huu robo finali.
shida?
Nimesema usimaliza swali.
Tatizo ni nini mwalimu?
Umesema msimu huu hatujaenda. Nimekwambia ni nyakati. Katika maisha kuna nyakati. Real Madrid na ubora wake ni bingwa kihistoria, lakini kuna nyakati hawezi kwenda katika nini, katika UEFA Champions League. Hiyo inatokea.
Ya mpira mwalimu. Nini
Sasa wewe unataka unilazimishe.
ukisema nyakati, kila mtu atasema kuna nyakati. Umesema Simba alitolewa na TP Mazembe, na atasema nyakati. Rudi Songo maka ni nyakati. Twende kwenye fakti za mpira.
Nini kimeipungua au nini kilizidi kupitiliza kimefanya Yanga wameshindwa kufuzu kwenye ardhi ya nyumbani, wakati CR Belouizdad alikufa hapa, Yanga kaenda hatua kama hiyo? Nini mwalimu ambacho ulikiona kwa klabu yako unaipenda kwa moyo kilipungua?
Swali lake ni zuri sana. Narudia pale pale. Nilizungumza hii ni klabu bingwa barani Afrika. Ni mabingwa wote ndani ya nchi kwao. Bingwa ndani ya nchini kwao. Msaji alikuja na mpango wake ndani ya nchi za Tanzania. Akatafuta sare na akaipa. Kwa maana yake timu ambayo ni bingwa wa Algeria, na usidharau Algeria wametoa timu tatu katika mashindano ya kimataifa. Usidharau. Ndio maana nikasema ubora huo ambao unazungumza kuja nyumbani na kuweza kuzuia sare. Maana yake lazima tu appreciate ubora wao ambao walikuwa nao. Ndio maana nikasema MC Alger ni bora. Hiyo ni bora. Nikakwambia angalia Usma. Usma msimu uliopita alistahili kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Usma amepigwa nyumbani kwake bao 3. Tafsiri ya haraka haraka MC Alger alikuwa ni bora. Na huo ubora MC Alger kwa sababu ni kabingwa, mnakutana na mabingwa. Kwa maana yake unapata hizo changamoto. Ndio maana tukasema baada ya mechi hii, baada ya mafunzo hayo, tunaenda kuna kabingwa, tunakuja nyumbani. Ili uweze kwenda kabingwa, ni lazima uwe bingwa wa ligi. Ili uweze kwenda mashindano ya kimataifa lazima uwe bingwa nini? Ya Saudi Federation. Ndio maana mashindano haya tumetolea jicho. Ndio maana tukasema hawa watoto wamepiga bao 5 ni kama Simba kwa sababu unahitaji haya mashindano.
Unakubaliana na wale watu wanaosema kwamba shughuli hizi Yanga hamuziwezi, anaziweza mnyama, maana ni mfululizo mnyama amekuwa akiingia tu ya robo finali?
Sasa hilo swali tunarudia tena. Nimekwambia hajawahi kuwa mfululizo kuingia. Nimekupa mfano aspect. Nimekwambia 2018, 19 Simba anaenda robo finali apigwa bao 4. 19 hajaenda hata hatua makundi, atoa na Udi Songo. Sio kama unaelewa hiyo hoja. 2020 anaenda. 21 Simba atoa na Jwaneng Galaxy ni kabingwa. Au sasa wewe? Kwa hiyo kusema mfululizo kakupa nani ngo kibali? Kasome hesabu za darasa la 4, kuna hesabu inaitwa mfululizo. Mada darasa la 4 ukasome. Haujui maskini ya Mungu. Mfululizo ni consistency, mwendelezo. Sasa timu inaenda leo inaenda kesho na mfululizo unakuwaje? Hawakuwahi kwenda.
Sawa mwalimu, na swali langu hapa. Tumeona Ahmed Ally amezungumza kuhusiana na uraia. Wachezaji 9 wa Simba wameombewa uraia. Lakini Young Africans mpo kimya. Ni kama hamhitaji kuwapa uraia wa Kitanzania wachezaji wenu kama ilivyotokea kwa Singida Black Star ama ambavyo Simba sasa hivi wapo kwenye huo mchakato wa kuombea uraia wachezaji wao 9.
Kwanza swali nilikuwa naepuka sana kwa hili swali la mamlaka ya serikali. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza mimi ni mkubwa zaidi ya Ahmed Ally. Kimaarifa, kujua mpira na mzidi mbali sana kuliko yeye. Na hii ni jambo la serikali. Lakini serikali wameshatoa tamko. Lakini nataka nimfundishe tu akasome. Akasome sura ya 354 kuhusu uhamiaji. Unanielewa? Akasome tu akajifunza akajue. Hakuna sehemu yoyote mtu akaenda kumwombea mtu, yani taasisi ikaenda kumwombea mwenzake uraia. Nyie wote hapa mnatafutaga passport, si ndio? Kuna mtu anaenda kuombea, unaenda kuomba mwenyewe. Sasa hiyo elimu ambao wanasoma darasa la 3 uraia, msemaji wa klabu hajui. Kasome aya ya pili anakuambia, sio aya ya pili, anakuambia wachezaji wetu ni vijana. Yaani wachezaji wazee anaita vijana. Lakini jambo la tatu, kaangalie ile sahihi. Kaangalie, alafu kaangalie ile sahihi ambayo magari yaliyouzwa mawili ambayo ruti yake kuanzia Mbagala kwenda kule kwa Makonde. Kaangalie zile sahihi, alafu ndio utajua sasa. Uwezo wao ni mdogo. Ile barua hata mtoto wa darasa la 4 hawezi kuandika upuzi ule. Yaani darasa la 4 B au C, ule upuzi hawezi kuandika. Ndio maana nikasema huu mambo ya kipuuzi unaachana na mimi ni mtu mkubwa, sio kujajaje hivyo vitu vidogo vidogo. Ni upuuzi tu. Na hakuna mchezaji hata mmoja pale kwao anaweza kaanza national team. Hakuna hata mmoja.
Jinchaza wa
Kwa serious wewe. Yaani ameweka Fei Toto bench au Mudasi. Utapigwa makofi na Tanzania. Yaani unajua vitu vingine hahitaji hata kwenda shule.